Asante sana. Kama nilivyosema mheshimiwa hapo, kwanza poleni, lakini vile vile nimefurahishwa sana na ujio wenu na niwapongeze kwa kazi nzuri mnaofanya, maana naonekana hii kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana, mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi eh? Mambo mazuri, hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewaitia hapa, nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku ana postpone dates? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Africa. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi mfans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza feature tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema hapa Zubaba. Yeah, hilo lilikuwa muhimu sana, kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa hiyo vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hiyo kwangu pia ilikuwa rahisi pia kuomba na kuwataka kuweza kufanya kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita albamu yangu kutokana na hali na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii, album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari. Kwa album ina nyimbo nyingi, utajua kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishaga. Kwa album ndio utajua rank ya msanii iko vipi, album yake nzuri, anaimba vizuri, je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album ndio inamdefine msanii vile anavyotakiwa kuwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album, maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki, zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziiki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya katika ile kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya ALIKIBA na nini na nini. Hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea kufanya album. Kwa sababu kufanya album itakuwa mzuka zaidi. Yeah, kwa hivyo Ziki tunashirikiana, ndio maana unapoona Kings Music Ziki kwa pembeni, basi ujue tuko pamoja, tuna collaborate, ni partnership. Ni partnership ambayo tuliingia.
Kufanya nao kazi ya album ya ALIKIBA. So yeah.
Taja jina.
Yes. Hey. Usinong'oneze mzee. Wewe sikia nikwambie kitu. Nataka niwaambie sijachagua katika zile challenge majina ni mengi, kuna watu wengi walikuwa wananitumia hii kwa mapenzi yao. Unajua unapokuwa na fans na watu wanakutakia heri na wengine wanataka kuparticipate katika ndoto zako, kushirikiana na wewe katika kile unachokifanya, ni lazima kila mtu atatoa mchango wake wa kweli. Kuna waliokuwa wakifanya masihara katika kuchagua jina, lakini nimepokea majina mengi sana, mengine nimeyapenda mpaka muda mwingine nikasema kwa nini sijachagua hili jina, umeelewa? Lakini sasa huwezi kupenda yote. Mimi kwanza kabla sijataja jina la album ambayo nimechagua, before ningeomba kuna media ngapi sasa hivi? Ni count media?
Ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Kweli. Labda kuna mtu ambaye anaweza akawa amekuwa amebahatika kutaja the exact name ya jina la nani la album, mimi nitatoa zawadi kati ya hizi media zilizokuwepo hapa. Kuna mtu anaweza akawa anajua ni album itakuwa inaitwa jina gani kati ya nyinyi? Hamna hata mmoja. Hakuna atakayegesa hata mmoja.
Wa kujaribu.
Kuna mtu ambaye atajaribu?
Sasa kumpatia mic ile pale.
Tunapiga bonge moja la interview exclusive. Umeona sasa mmeanza kufikiria fikiria, eh? Napenda content jamani. Twende. Jina
Naitwa ALIKIBA.
Ile albamu yako iliyopita ilikuwa inaitwa
ALIKIBA Forever.
ALIKIBA Forever. Sasa hii ALIKIBA basi hata kwa najikubali sana. Thank you for asante sana kwa media. Kwa sababu gani? Nataka kushare na nyinyi pia kwa sababu naheshimu sana. Ndio maana nataka nishare na nyinyi.
Na nafikiri itakuwa The Only One King.
Eh?
The Only One King.
Wow. Mwingine?
Sawa, tumpe mdada naye kule, kuna mdada pale.
Okay, naitwa Lati. Album nadhani itaitwa King Kiba kutokana na matukio yafuatayo. Moja, kupitia page ya King Music wamekuwa wakiweka hashtag ya album zilizopita, lakini vile vile wamekuwa wakiandika concerning King Kiba, lakini pia hii imeapia kwa Tommy Flavour, pia amekuwa akiweka hashtag ya jina la album yake. Ndio maana nadhani itaitwa King Kiba.
Kwanza nitakujibu katika hilo. Hashtag ya King Kiba, mimi nachukulia hashtag ujue ina save vitu vyako. Hashtag ni inaenda mbali sana. Uki create your own hashtag, kitu cha hashtag yako vitu vyako. Kwa vitu vyako hata kitu ambacho umekisupport. Ndio maana andika support, yaani kwa support ni kwa hashtag huwa haipotei, lazima utaji. Kiba.
Kwangu mimi naweza nikagesi kwamba albamu kutokana ambao ALIKIBA kama yeye anaweza
Tumpe mdada tena pale.
Mimi jina ambalo
Kwanza kabisa una
Naitwa Skylar na jina ambalo niliwaza mimi ni Unstoppable, na sababu ni hii hapa hii. Generation ya sisi tumeanza muziki na watu tulioanza nao na upo mpaka sasa hivi na unaendelea kufanya vitu ambavyo wasanii wa sasa wanavifanya na unavifanya zaidi na umebaki katika logic yako, nikasuggest ingeitwa Unstoppable.
Okay.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Thanks. Na vile vile take it as a compliment. Ila kuna
Mimi nafikiri kabla hujawatajia kwa sababu iko pale